Mie kwa jina naitwa Marie Mkanja, meya wa jiji kwa muda. Ya kwanza naenda kushukuru president wetu Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kwa kazi yenye anafanya mpaka saa hii tuko hapa kwa amani mu Kongo yetu mzima. Ya pili naenda kushukuru Gouverneur Jean-Jacques Purusi kwa kazi anafanya mu province yetu na vile ya Baraka kutafuta amani. Ya tatu ndaenda kushukuru Madame Emerite Mongelwa Kabisha kwa kuniacha hapa meya wa jiji kwa muda. Neno ndaongea hapa ni juu ya hii lancement ya projet yetu c'est taxe conventionnelle. Nilikuta hii projet kwa kumeza, na wakati nilikuta nikaona siwezi nyamanzia kimya, ifale nianze processus ya kuangalia kama tutafikia mu saa hii tuko hapa. Basi ilibidi nifanye ma invitation, batu wakakuya, communauté kakuya, nikamwambia ke franga ziko na ifale kusible fasi kwenye tunaweza anzia hizo activité zetu. Basi bakasible ku antenne ya Airtel, tukasensibilize ba kaaji ya ile avenue pale. Kwa tulikamata karetare kidogo, ni sasa tulishafanya sensibilisation na tushasema tel jour tutafanya lancement yetu. Tukaingia kaerere kidogo wachuruzi kome feke, bakatuambia ke hapana, kulikoni mufae ile barabara pale, mtusaidie hapa chini hapa kwa Shanjero mpaka kule chini kupo ile ni beach ya Ibaze, mko kutoka maboti za kutoka Burundi, Tanzania na Uvira. Burundi na Uvira. Sasa urke mizigo itoke kule ifike huku iko naharibika, mabajaji ziko zinaanguka. Kwa hiyo mtusaidie. Sie kome mairie ya Baraka na FEC na komite ya suivi, tukaikala chini tukasema hapana, ifale tuwakompanye kule mawazo yao. Tutafanya barabara zote mbili, ya antene ya Airtel na hapa ku Aibaz. Na njoo kwa maana sai tuko hapa tulisha sensibiliser wakaaji ya Aibaze ya kwanza, balisha kuwa deja na information ke hapa kutanziwa travaux, na yeyote mwenye anajenga mubarabara sa kadastre inapita inakuta kama parcele yako iko mubarabara, ndugu, kaka, baba, rafiki, dada, jitahidi kujisogeza pembeni kwenye parcele yako inaishia. Juu usichunge serikali ianze fika kubomola, hapo unapaswa kulipa amende selon loi ya Kongo. Basi jo sai kama tuko mbele yenu ni tunafika hapa juu ya sasa ya kufaa lancement na kupatia Maison Johnson Construction ianze kazi yake. Ndugu engineer, nakizani batu baligusia gusia juu ya kutumika yako. Mimi nabisema mbele ya baraia bote, kama Johnson utatumika na kusinzia, population itakuwa pale kunyang'anya projet na napatia wengine. Juu tuko natumika, tufanye biombio juu ya mvula. Tutaanza kwanza na kukarabati miferegi. Tutaanzia Kutanganyika ti kurute numero 5. Memema na ile ya Airtel tutaianzia pale kwa titulaire Mbochwa kushuka directement mpaka Tanganyika. Donc hapo kwekuko mameladene, snack bar, kuko barabara itashuka itapasuliwa mpaka Tanganyika. Donc en bref njo ile, na washukuru. Karibu kwa msaada, mwenye kuwa na msaada wa saki ya sima, saki ya nani, beni moya majiwe, karibu kwa msaada. Asante.
Utakamata image hapa eh. Mzee mngenifikisha nikamate image baba yangu.
Huko na miko nasukumwa ya ajabu.
Tunapenda tubebe image.
Hai hapa kabisa. Pesa. Tia. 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 Tia jenga. Tia jenga. Tia jenga. Mwambie alete sima iko wapi? Lete mortier.
Bora basi image.
Kidogo kidogo. Rusha mortier, rusha mortier. Wow.
Lete mortier, walete mortier. Ndio.
Unageuka kuwa maso.
Anajua jenga. Ndio sha.
Pale luchanyangani.
Kikai.
Bashata mustele. Bashata mustele hata wamange byamanga ungichi chinosi.
Ongoza.
Ene maana shikale Hapana hapana amanga.
Vemukola mustela shitoleleo. Meche.
Ndi ale abete.
Muza musteri kisha mtaimalizia.
Eh, imo be maki ma. Atajenga, il faut ajenge. Bangepitisha kwanza presse. Ungole cameraman. Eh? Ungole cameraman. Ewa, mbona tuna banana hapa? Jao jao tumwa ya mimi. Uboyolo langu. Sangala murusire mwana. Elesi mwachi mole kepo kan tangu pata.
Ha? Taende kule yulwa.
Meya kwa meya wa muda wa jiji la Baraka, jambo. Leo tunaona watu nakusanyika hapa ndani ya mji wa Baraka, labda ni kipi ambacho kinaendelea kwa siku ya leo ndani ya mji wa Baraka?
Leo kama watu walikusanyika hapa ni juu ya kukiafa lancement ya taxe conventionnelle ilikuwa inaandaliwa na FEC, société civile pamoja na mairie.
Na labda kazi hizi zitafanyika kwa namna gani ndani ya mji wa Baraka na zinalenga sehemu gani ndani ya mji huu?
Hii kazi itafanyika maveni ya Baraka Bataanza kwanza juu ya miferegi na kuko fasi kwenye abatafika juu ile inalomba mamwaye za mingi na ile ni projet nyiko province ndio zitafanya ile makazi. Mais kuko ingine fasi maveni yenye itatumikwa ni ile nyiko haitakuwa ya charge zaidi.
Labda watazamaji wangependa kujua ilikuwa namna gani mpaka mradi huu ufikie kuanzishwa ndani ya mji wa Baraka.
Nilisema tena nirudilia, mairie feke na société civile balikala chini bakaunda wakasema koma tunaweza endelesha mji wetu wa Baraka. Opeke wakafa. Donc mimi sikukuwa kwenye fasi ile wakati mais ça na représenter madame émérite, bakaunda ile taxe banaita taxe conventionnelle juu ya maendeleo ya jiji letu la Baraka.
Na leo umeanza rasmi umeshimika rasmi jiwe la msingi ndani ya mji. Labda unaweza kuonesha sehemu ambazo kazi hizi zitafanyika ndani ya mji, kwa sababu kuna mpango wa jimbo kuweka lami ndani ya mji wa Baraka. Sasa je, mtafanya kazi namna gani kwa kutenganisha kazi hizo zote mbili?
Tulicibler tutafanya antenne RTL kuanzia numero 5 tiku Tanganyika na Methodiste kule numero 5 kwenye naanzia ti hapa kwa Shitu. Donc tungali na cibler kwa zile fasi mbili, sasa zitaisha, tutatafuta tena kwa tutaanza zingine.
Kuna baadhi ya wakaaji wanajenga nyumba zao, labda mnachukua hatua gani kwa zile nyumba ambazo zitakuwa zipo barabarani wakati wa kujenga hii kunyoosha hizi barabara za mitaa?
Nishawahi kuwasensibiliser, nishawaita nikawaambia kama nyumba yako iko inaingia mubarabara, tafadhali sa cadastre, urbanisme, habitat, ITP inafika pale kupima, ikajikuta kama nyumba yako inaingia mubarabara, we peke uanze bomola avake boya babomola. Juu bakibomola utalipa amande. Na leta baibaki hata umuhibe leta miaka me kuko tu siku atarécupérer fasi yake.
Ndio, baadhi ya watu wanasema ya kwamba kuna miradi inaandaliwa lakini kumalizika inakuwa vigumu. Labda unaweza kuhakikishia raia wa jiji la Baraka kitu gani kuhusiana na kazi hizi? Je, itaishia njiani aidha namna gani, meya, kwa muda?
Hii kazi haitaishia njiani juu haiko kazi ya ONG aba ikufinancer na mutu. Hii ni kazi ya contribution ya ba population 100 francs, 250 pour que tuendeleshe na hii kazi. Hii taxe haitaisha, itaendelea na ndio kazi inayoendelea kuendelea mpaka mwisho.
Kuna ujumbe gani kwa wakaaji wote wa jiji la Baraka kuhusiana na kazi hizi?
Ujumbe nawaita tukue pamoja, tuungane mkono ili tuendeleshe jiji letu la Baraka.
Meya, kwa muda tunakushukuru.
Asante.